Hatimaye Aishi Salum Manula atoa neno kwa skendo ambazo zinamhusisha yeye kujiunga na kikosi cha Azam FC. Mwanzoni mwa mwezi huu wa tano, wachambuzi wengi, taarifa mbalimbali za kimichezo zimenukuliwa kuwa Aishi Salum Manula anahusishwa kwenda kwenye klabu ya Azam FC ambapo mkataba wake na klabu ya Simba unakaribia kumalizika mwishoni wa msimu huu, lakini mpaka sasa taarifa nyingi ambazo zinasemekana ni kwamba Aishi Salum Manula anahusishwa na klabu ya Azam FC, na miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya Aishi Salum Manula kwenda kwenye klabu hiyo ya Azam FC ni mshahara wake kuongezwa mpaka kufikia milioni 15. Inaonyesha wazi kuwa akiwa ndani ya klabu ya Simba hakuwa akilipwa kiasi hicho cha mshahara ambacho Azam FC wamemofa Aishi Salum Manula. Lakini tetesi za michezo mara nyingi huwa ni za ukweli ama huwa ni si za ukweli. Lakini kwa Aishi Salum Manula kwenda kwenye klabu ya Azam imekuwa ni kama taarifa ambayo imewashtua mashabiki wengi wa Simba. Watu wengi wamekuwa hawadhani kwamba Aishi Salum Manula ana uwezo mkubwa wa kuiacha project ndani ya Simba na kwenda kwenye hiyo klabu ya Azam FC. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Tumejaribu kutizama taarifa mbalimbali, lakini mpaka sasa Aishi Salum Manula amezungumza na kusema kwamba si taarifa za kweli na bado ana mkataba na klabu ya Simba Sports Club. Pale ambapo msimu utakapoisha, basi tutajua kuwa Aishi Salum Manula ataelekea klabu gani, kama ni Azam ama atasalia kwenye klabu yake ya Simba Sports Club. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.